Motisha siwezi kutangaza hadharani, ujue kwamba timu yetu iko imara, tuko tayari kufight blood, sweat and tears ili tupate ushindi Jumamosi.
Lakini upo, lakini motisha ipo.
Kila mechi kuna motisha. Hawezi kufanya kazi bila motisha.
Kuona
Na iwapo akikimbia tena?
Sidhani kama naweza kufanya hivyo kwa sababu kuna maagizo ya serikali na timu zote ndani ya Tanzania hatuwezi kukiuka maagizo ya serikali na taasisi husika.
Kumekuwa kuna changamoto sana za kadi ya kuingilia, mashabiki wengi wamekuwa wanalalamika. Labda kwa upande wenu Simba liko vipi?
No, kikubwa ni kwamba tuliongea na wadau wa Ncard kwamba zile tiketi 13,000 wataziangalia leo na kesho, kama wataziuza wataendelea kuhamasisha ili watu wa mwanzo waliokata zile kadi watarudi, watapata kadi mpya kuingia kama wamepoteza zile kadi, na kama hujapoteza unaingia kama kawaida tu. Yeah. Tumuombe Mungu tushinde inshallah.
sawa. Sawa mwana. Bado unanipiga hapa hapa.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.